Ukisimama ukiimba sasa watu wanasema amen. Ndio maana unataka ulitabisha kanisa. Kakarama ambako Mungu amekupatia, ambako anaweza akasema hata leo anakabeba kanaenda. Kanaenda. Sikiliza nikwambie, ukiona umepewa kitu kuwa mnyenyekevu, mtumikie Bwana.
Amen.
Kuwa mnyenyekevu. Ninampenda Nikodemo. Nikodemo alikuwa tajiri. Alimpata Yesu usiku, akamwendea akamwambia Yesu, mimi nimekuamini. Na kanisa la awali, historia inasema Nikodemo alitumia mali zake kulistawisha. Tunatamani kuona matajiri wanyenyekevu, wasomi wanyenyekevu, waimbaji wanyenyekevu, washiriki wanyenyekevu. Unalitesa kanisa. Kanisa ni la Bwana. Kanisa ni la Mungu. Utateseka na utaumia sana, na ninakutangazia kuanguka kwako ni hivi karibuni. Wewe subiri, ni swala la muda. Mungu anakuweka kwenye rada yake. Anakuweka. Wewe umejifanya ndo master wa kutongoza kila mwanamke ndani ya kanisa unatongoza. Endelea. Endelea. Umejifanya ni master. Ninakutangazia kuanguka kwako hivi karibuni. Kwa kanisa la awali likaingia katika shida kwa sababu ya Mafarisayo, kwa sababu ya makafiri walioingia, wengine kisirisiri wameingia kuvuruga imani za watu. Unajua hamjanielewa? Kanisa linasafiri. Kuna mapandikizi yasiyo ya Kristo. Yako kanisani, yako kwa wachungaji, yako kwenye vyeo vya kanisa, yamo mapandikizi. Yamo. Na lengo lake ni kuvuruga kanisa, ni kuvuruga imani za watu. Lakini Mungu ameahidi na amesema katika kitabu cha Matukio siku za mwisho, anasema ya kwamba hili kanisa limejengwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo, hata kama litaonekana linaanguka, halitaanguka mpaka mwana wa Adamu mwenyewe atakaposhuka na malaika na parapanda italia kuwakomboa watakatifu wake. Maana anasema ndicho chombo peke yake anachokitumia kuwasafirisha watakatifu wake kwenda mbinguni. Haleluya! Ninakwambia tulia huko miguuni pa Yesu, usiteseke mama. Acha makafiri walitese kanisa, acha walisumbue kanisa, baki na imani yako. Ndipo Yesu anawaambia kwamba imani yako ibaki pale pale, wala usitabike, wala usichoke, wala usichoke. Marafiki zangu, jioni ya leo nina mambo mawili. Jambo la kwanza, imani sio masimulizi, ni utendaji maishani. Imani sio nini? Imani sio hadithi. Imani sio masimulizi. Haijalishi umekuwa kanisani muda gani rafiki. Imani sio masimulizi. Imani ni utendaji. Warumi sura ya 2 mstari wa 13 inasema, iweni watendaji wa nini? Watakaohesabiwa haki si wale wanaolisikia neno, bali ni wale walitendao nini? Neno. Imani inapaswa kuonyesha kile kilicho ndani yako. Kisimamie hicho mpaka Bwana atakaporudi. Tunahitaji kuona wanaosema wana imani, ninamtumaini Yesu. Tunahitaji kuona imani ya Yesu ikizaa matunda kwa wale wanaomtumainia, kwa wale wanaompata, kwa wale wanaosimama pamoja naye, wanatembea naye. Imani yao lazima ionekane. Acha imani za kubabaishana. Unajua mimi nimezaliwa kanisani, nimekulia shule ya Sabato, sio imani nimekulia huduma. Haijalishi, imani lazima ifanye nini? Kazi. Lazima itoe matokeo, lazima ionyeshe tunakoelekea, lazima idhihirishe wito tuliopewa na Kristo, wito mkuu wa kumwamini Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Paulo anasema nionyeshe matendo na mimi nitakuonyesha imani. Nionyeshe.
Anionyesha imani bila matendo. Na anasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Anasema nionyeshe. Marafiki zetu katika hili kambi litusaidie kuwa na imani zilizo hai. Tufufue imani zetu. Tusimame imara kwa Bwana. Tuwe watendaji na wala sio wasikilizaji na wala sio wasomaji na wala sio watu wa kujadili. Tuwe watu wenye imani zilizo hai zinazotenda kazi.
Amina.
Zisiwe imani za maneno tu. Wewe unajua ninaamini, unaamini mbona hautendi? Unaamini ya kwamba kula zaka na sadaka ni dhambi? Ninajua. Mbona hautendi? Tenda. Na wala sio tu katika kusikia bali katika kutenda. Jambo la pili na la mwisho, shindania imani kwa bidii na wala usichoke. Shindania imani kwa bidii na wala usifanye nini? Rafiki yangu, usichoke. Tia moyo jioni ya leo, usichoke. Unayenisikiliza, usichoke. Bwana yu karibu. Usichoke. Shindania imani yako, pambana na imani yako, usichoke. Usikubali mtu yeyote akavuruga kitu kinachoitwa imani yako. Simama katika mstari, shindania imani. Ndicho Yesu anachowaambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 kanisa la Efeso. Anasema imani yako naona imelegelegea, imeyumbayumba. Ninajua wengine mmekatishwa tamaa. Mlikuwa waimbaji wazuri, mkapigwa vijembe mkaacha kuimba. Mlikuwa ni viongozi wazuri, mkapigwa vijembe mkaacha kuwa viongozi. Sikiliza nikwambie, pambania imani mwana wane mpaka kukuche, mpaka kieleweke. Vita, tuko vitani, vita haijaisha, tunasafiri katika safari. Usitegemee maisha laini laini. Jua kuna wakati utakumbana na vikwazo, kuna wakati utakumbana na milima, kuna wakati utakumbana na mabonde, kuna wakati utakumbana na miinuko, kuna wakati utapata maisha tambalale. Nataka nikwambie kuna wakati maisha hayatasoma kabisa ramani. Utaamka asubuhi maisha yanayumbayumba. Kuna siku utaamka maisha yako vizuri, kuna siku utaamka hata afya yako iko sawa, kuna siku utaamka afya haieleweki.